Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Katika bara la Afrika. Sisi taasisi yetu ni mojawapo wanachama. Sisi ni wanachama wa shirika la wenye Down syndrome duniani, Down Syndrome International. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, ndugu waandishi, hatuzungumzi kama kikundi ambacho kinataka kuunda senta moja au kufanya kitu fulani. Nayo ni mambo mazuri. Tena tunashukuru sana vikundi ambavyo vinajibidisha kusaidia hawa watu. Lakini tunataka kwa upana wake sera ziweze kuwa rafiki kwao. Na tumeshaanza vizuri, mazungumzo yako katika hali nzuri. Katika kauli mbiu ya mwaka huu kwamba tunafanya maamuzi, tunasema hivi: wasiachwe nyuma katika maamuzi muhimu. Wakati mwingine watu wanawaacha nyuma kwa kutoelewa. Hawezi. Lakini sio kweli kama hawezi akaelekezwa. Pengine ingetakiwa awepo mzazi au ndugu au mlezi wa kuwa msemaji wake. Tunaita appointee. Msemaji wa fulani ni nani inapotokea jambo la kusemea. Lakini kumnyamazisha sio vizuri. Na imetokea, labda niseme katika hili, imetokea kwamba kuna vijana wawili, mmoja hapa Dar es Salaam na mwingine Arusha, walipoenda kwenye vituo vya kuhuisha daftari la wapiga kura, waliambiwa kwamba haiwezekani. Lakini pia tuna taarifa ya kijana mwingine ambaye yuko hapa Dar alipiga kura 2015. Kwa hiyo naweza kuona kwamba haijawa rasmi kwamba hao wapige kura au wasipige kura. Kumbe ingekuwa na uelewa wa kusema kwamba wanaweza kupiga kura kwa sababu ni stahili yao, basi kule kwenye vituo vya kuandikisha wasingewakatalia. Nadhani tunaelewana kwa hilo. Sasa ombi letu kwa serikali, tunasema, tunaomba hivi: ikiwezekana wanapozaliwa waandikwe katika daftari maalum na kufuatiliwa afya zao, kwani wengi hufariki udogoni na wazazi wapewe ushauri na saha. Tunaomba pia serikali kutambua jamii hii ya watu wenye hali ya Down syndrome na kuwashirikisha au kuwajumuisha katika mikakati ya kimaendeleo ya kitaifa na kimataifa. Yaani unapozungumzia SDGs, mnaita Sustainable Development Goals, hawasiachwe, wasiweko kwenye kapu moja tu la kusema nao ni walemavu. Sawa, ni walemavu, lakini walemavu wenye mahitaji ya aina tofauti pia. Pia kuwepo kwa elimu jumuishi kwa ngazi zote za elimu bila kujali ufaulu wao wa mitihani. Mitaala ya vyuo vya elimu ingeweza kuboreshwa ili kila mwalimu katika shule yoyote ya karibu na mwenye Down syndrome aweze kumfundisha. Kwamba kama mtaala wa elimu katika vyuo utamfundisha kwamba unapoenda kwenye shule kuna kumfundisha mtoto kama huyu, basi akifika pale hataambiwa kwamba hatuwezi kumpokea. Tuna taarifa za watoto ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi ambao walikataliwa shule kwa sababu walimu walisema hatuwezi kumfundisha. Na yule mwalimu pengine hayuko sahihi kwa sababu hajafundishwa kumfundisha. Lakini ingewezekana kabisa ule mtaala ukafanyika kwamba akikutana na huyu amfundishe. Na vyuo vya ufundi viwapokee na kuwafundisha stadi za kazi bila kutegemea vituo vya maendeleo ya jamii pekee, FDC. Ilivyo sasa ni kwamba wakimaliza ile darasa la saba hawana pa kwenda, wanaenda kwenye Folk Development Centers. Lakini kumbe vyuo vya ufundi vingeambiwa kwamba hawa mnapokea, mnawapa stadi za kazi, anakuwa fundi kama Henry, anakuwa anashona mikeka kama Ronaldo, ingekuwa vizuri zaidi. Pia kuwepo na utaratibu wa kujua haki zao kama kupiga kura na kadhalika. Kwa sasa wengine wanakubali waandikishwe kupiga kura na wengine wanawakatalia, ni kwa sababu hakuna mwongozo. Sehemu za kazi waajiriwe kwa mshahara kwa kazi wanazoweza. Hapa na kazi yao wanazoweza, isieleweke kwamba wanaajiriwa tu bila vigezo, hapana. Kwa zile kazi wanazoweza. Mahali pengine kuna hoteli moja, wafanyakazi wote ni hawa na wageni wamewakubali, Kwa hiyo unapofika pale wanahudumia wengine jikoni, lakini wanakuwa na mtu mwingine wa kuwasaidia kupanga meza, kuondoa meza, kuondoa vyombo. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Wanapenda sana michezo, na hii eleweke, wanapenda sana michezo. Tukiweka DJ hapa, tutakaa hapa ndani. Ndio hulka yao. Wanapenda michezo, wanapenda sanaa, wanapenda kucheza sana. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaomba wizara inayohusika ingeweza kufanya utaratibu wa kuwajumuisha katika michezo mbalimbali. Yaani kwamba kwa makusudi kabisa, kuna timu katika mtaa fulani na kuna kijana wa hali hii wamkubali. Mwisho lakini muhimu sana, sera zinazowahusu wao kwa wao kama wao ziwe rafiki badala ya kuwaweka katika kapu moja na walemavu wengine bila kujali uhitaji wao, kwamba mahitaji yao yaangaliwe kama yalivyo na wao waweze kufikiwa.